Kwa bei nafuu, viatu vya mtumba hivyo. Wale wa viatu vya mtumba kwa bei nafuu, kwa bei nafuu huko. Vya madada warembo, vya ofisini, maofisini, shuleni na kadhalika huko. Vya watoto bei nafuu kabisa unapata. Laba, viatu vya wanawake, vya madada na vya watoto pia unapata kwa kila aina. Bei ndogo tu na bei nafuu. Sio mtakuwa na watu. Yaani hapa lazima niuze hapa, kama sio cha watoto au cha madada. Kuna watu. Ewa. Yes. Kaka.
Ah, wewe bwana vipi unagonga gonga ovyo nyumba za watu bwana?
Basi basi kaka basi.
Una hata ustaarabu?
Basi kaka.
Kugonga gani huko? Unataka kung'oa geti?
Basi. Ah, basi blaza, basi.
Eh? Unataka kung'oa geti?
Basi blaza, basi basi.
Basi nini ndo nini? Aushagonga sasa ndo nini?
Basi blaza, samahani.
Umesikia ni bovu unapoligonga gonga ulikuwa unaninyosha.
Samahani, samahani.
Haya nakusikiliza.
Sasa nilikuwa na biashara hapa kama mnavyoona raba za watoto pamoja na viatu vya wanawake.
Ehe. Ndio. Mtoto sina, ongea hapo kwenye wadada.
Aha, sawa. Sasa kama unavyoona kiatu kizuri mtumba OG, mtumba OG white.
Mhm. Ndio. Mm. Ni mtumba au ni OG?
Ni OG, OG, OG.
Ah, mke wangu hapendi mitumba. Mhm.
White. Kwa hiyo hiki brother, mimi basi mimi sio mweupe wala.
Ndio, kama wewe. Sawa.
Sasa shemeji akivaa hiki atajisikia mpaka raha.
Mhm.
Bado kipya namba 39.
Mhm.
Na nadhani hata mkaka anavaa namba 39.
Ndio, umeotea.
Aya.
Unamjua? Wewe nisikilize ndugu yangu. Hiki kiatu ni kizuri sana. Kizuri kweli kweli. Sawa. Ila mke wangu anavyo vingi. Mimi hiki sikitaki. Sawa? Yaani sikitaki kabisa kwa sababu mke wangu anavyo vingi sana viatu hivi vya aina hii. Yaani mpaka vingine anafikiria akavigawa vitupe. Ni vingi sana huko ndani. Vimejazana, vinajaza chumba. Yaani nina chumba hicho cha viatu vya mke wangu.
Sasa brother, sikiliza.
Ndio.
Sikiliza. Hivi brother, ukimwongezea mke wako vitu vingine, kwani kuna shida gani?
Hakuna shida.
Sasa muongezee vitu vingine. Na wanawake wanapenda sana wakiona vitu leo navaa hiki, leo navaa hiki. Ndio raha yake ya mwanamke.
Yaani wewe nisikilize. Anavyo vingi, yaani pia nyingi. Yaani anaweza kaanza kuvaa Jumatatu mpaka Jumapili anabadilisha tu. Anabadilisha mchana jioni anavaa vingine vingine.
Naomba unipe riziki samani.
Unaomba riziki? Mimi nagawa riziki tena.
Hata kama kwa riziki, yani kwamba naomba unipe fedha nikuuzie kiatu.
Hicho kiatu sikitaki.
Sasa sikiliza.
Ndio.
Nimekuja na wazo lingine.
Ehe.
Naomba ukinunua kiatu kimoja nakupa ofa ya kiatu kingine.
Ehe. Kingine. Eh bwana we. Sasa na mimi tuelewane.
Aha.
Hela atakayotoka ndo hiyo hiyo. Wewe umetaka riziki.
Haya, sawa. Ndiyo. Hapo sawa. Kiatu bai. Kiatu bai. Nini tena ziko nyingi?
Tulia. Hiki hapa ndugu yangu. Umeona mambo haya? Sasa hapo change sinarudi.
10,000. Hapana blaza. Maneno.
Basi haya.
Niongeze, uniongeze hata kidogo?
Mnaongeaga nyie? Nikuongeze tena.
Hamna shida, 10,000.
Ehe, mzigo wangu.
Blaza, huo ndo mzigo wako.
Eh. Ndio.
Asante sana.
Eh.
Mungu akubariki isi.
Amina. Bwana njoo kwanza, njoo. Njoo. Umeniambia hivi, nikinunua kimoja unanipa na kingine. Sasa mbona unaondoka? Umeanza utapeli.
Sasa sikiliza. Nimekwambia kwamba nitakupa ofa, nimekwambia kwamba ukinunua kimoja nitakuongezea na kingine.
Ndio.
Kwa hiyo ninaweza kukupa kimoja, nikakupa na kingine tena kama ofa. Sasa viatu viko viwili. Kwa hiyo asante. Imeisha hiyo.